Mjomba, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu, naona leo umenikumbuka kijana wangu.
Ndiyo mjomba, si unajua mjomba ni mama, na ndio maana nimekuja kukuona.
Sawa, karibu mwanangu.
Asante. Vipi shangazi, yupo ndani?
Hapana, ametoka kidogo. Pia binamu yako ameenda sokoni, hivyo nipo mimi tu hapa nyumbani.
Assalamu alaikum shehe wangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu mzee mwenzangu.
Asante shehe wangu. Vipi jana, mbona sijakuona darasani? Vipi, ulipatwa na changamoto gani shehe?
Yaani jana niliamka nikawa niko vizuri kabisa. Nikachukua msahafu nikawa ninasoma. Wakati ninasoma kidogo, mara kaja yule bwana Abunuwasi. Kaja hapa kusikia azana, kaanza porojo porojo zake. Kanichanganya changanya akaenda zake. Alivyo akawa akaenda, mimi nikaingia ndani kidogo nipumzike, baada ya muda niliende darasani. Sito nimekuja kupitiliza muda wenyewe, nakuja kuamka saa 12 kasoro. Sikuwahi.
Okay, sawa, bila kuchelewa niende kwenye yangu dhamira, nisije nikafanya cha mwazima jamvi bule.
Ba, hata ukichelewa nipe kwanza hiyo kisa cha mwazima jamvi kwa mzee mwenzangu, kisije kikanipita bure.
Ah, shehe wangu nayo hutaki upitwe. Mwazima jamvi alienda kwa jirani kuazima jamvi. Alipofika kwa jirani yake akaanza na stori zingine. Wakati wako kwenye stori akatokea jirani yake mwingine na kuwasalimia, kisha akasema amekuja kuazima jamvi. Akapewa. Baada ya kutoka mwazima jamvi akasema na mimi nililifata lile lile, hivyo akaambulia stori na kukosa jamvi alilolifuata.
Ba, hiyo hatari kweli. Sasa wewe umekuja na shida gani? Kama hela mimi sina, maana mimi mwenyewe leo nina mpango wa kwenda kufuturu msikitini pale.
Hapana, sio shida ya pesa. Mimi nimekuja nataka kufanya nusra. Kuna binti nimemuona ananifaa, nataka uende kwa wazee wake ukanitolee posa ili niweze kumuoa.
Unataka kuoa kweli? Au kwa sababu ya huu mwenzi tu ulioandama? Mimi sitaki kuwa mchenga wa msimu wa mwezi wa Ramadhani. Yaani ukiisha na ndoa yangu mimi imeisha. Kama una dhamira kweli ya kuoa nijue. Kama ndoa zako za msimu wa Ramadhani, katafute mchenga mwingine, mimi siwezi.
Dhamira yangu ni kuoa kweli kwa kweli, maana tangu nianze kuhudhuria madrasa mawaidha ya shekhe yamenikosha kweli kwa kweli. Nakumbuka hata siku moja shekhe alituambia kuwa kijana aliyefikia umri wa kuoa akaishi bila ya kuoa ni makosa. Hivyo basi na mimi nataka nijiepushe na makosa hayo.
Sawa, nimekuelewa shehe wangu. Je, ni binti gani huyo?
Ni Salma yule binamu yake Abunuwasi.
Basi tuseme inshallah Mungu afanye wepesi.
Assalamu alaikum jamii.
Wa alaikum salamu wa barakatuh. Mjomba, unajua kwamba mambo yangu sasa hayako sawa?
Kwa nini mjomba?
Yaani toka mwenzi uingie sipati ndoto nzuri, chumba changu kimekuwa kikubwa kabisa hadi naogopa, haswa ninapokula futari ya miogo.
Mjomba bana, miogo ndio futari mzuri. Na ila sasa ukipata na uji wa pilipili ndio inakuwa safi kabisa.
Sawa mjomba, ila wewe unaye wa kukupikia na ndio maana huogopi kuila, ila mimi sina kunipikia. Kwa hiyo nataka uniwezeshe Salma mjomba.
Hapana, wewe ulisema kuwa mjomba ni mama, hivyo ukimaanisha kuwa wewe ni mwanangu na Salma ni mwanangu, kwa hiyo hamwezi kuoana.
Ah, mjomba bwana, jina la mama ni kutania tu. Wewe umechukulia kweli? Kwani wewe una maziwa? Au umelipenda hilo jina la mama nikuite mama? Ila mimi nampenda kweli Salma, nataka nimuoe.
Sawa, ukinitania, ila mimi siko lazi uoane na mwanangu.
Sawa, nisije nikaamua na kuvunjia heshima mama mkwe. Kwa heri.
Pumbavu, jitu lenyewe halina heshima. Wataka uje nikuwezeshe binti yangu. Una adabu, kwenda.
Sawa, naenda. Kwa funga gani? Mwanamume mzima unafunga afu jioni unafuturu miogo.
Nimepita nje hapo nimekuta kiroba kimefungwa cha miogo kimewashinda wenyewe nguruwe huko, utakiweza wewe? Sawa, mimi naenda zangu.
Hodi humu ndani, hodi. Wenyewe wenye nyumba mpo? Hodi huku.
Karibu, nakuja, karibu.
Asante. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kaifa anta?
Mashallah. Bikhaili walhamdulillah.
Karibu ukae.
Sawa, mzee mwenye nyumba nimemkuta lakini.
Ndiyo, ngoja nikuitie ila karibu ukae kwanza. Baba. Baba.
Naam binti yangu.
Baba.
Naam.
Kuna mgeni wako huku.
Alhamdulillah, mwezi huu nimekuwa napata wageni wengi. Umemkaribisha sebuleni?
Ndiyo, ila mimi naelekea jikoni.
Okay, sawa nakuja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam Abu Nuwasi, siku mbili hizi sikukuona kuhudhuria darasani, lakini leo kwa kuwa umekuja darasani nataka nikuulize. Hivi leo unajua kwanza ni chungu cha ngapi leo?
Nadhani kama sio chungu cha 12 basi cha 13.
Allah.
Na nina swali nataka nikuulize Sheikh. Hivi inaruhusiwa kufuturu miogo? Maana mjomba wangu kama mbango imejaa kibao mpaka juu dari. Na swali jingine, vipi kuhusu yule jamaa yako msikitini? Maana anasoma zana ovyo ovyo mpaka inapelekea mimi kunichanganya katika funga yangu. Maana yule jamaa atakuwa na dhambi sana, maana kila baada ya muda azana, kila baada ya muda mpaka mimi nachoka. Vipi kuhusu huyu jamaa, inakuwaje?
Allah.
Yaani huyu Abu Nuwasi ndo maswali gani haya darasani? Na hii sababu ya utoro.
Waje wewe, nimekusikia, nitakufuturu hapa hapa. Wasoma azana msikitini wanichanganye, na wewe na maneno yako nichanganye. Sasa wewe leta za kuleta, mimi natafuta sababu tu ya kufungua leo.
Allah.
Tulieni kwanza, punguzeni jazba, msimkaribishe sheitani. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tulieni kwanza.